Kuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya bosi wake, tajiri yake, mtu ambaye anamweka mjini kwa sasa ambaye ni Diamond Platnumz. Ameposti picha hiyo na kuandika caption ambayo watu wengi wameanza kujiuliza, Baba Levo anataka kufukuzwa nini? Mbona ameanza kuzungumza maneno kama haya hapa? Mbona kama vile anaanza kujihami kwa Diamond Platnumz? Baba Levo yeye alivyoposti picha hiyo ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikuja akaandika maneno haya hapa ambayo tunaenda kuyanukuu. Aliandika hivi: nimeongea na tajiri anacheka sana, nimeongea na tajiri anacheka sana. Akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Baba ukinifukuza watanimaliza wehu hawa. Baba ukinifukuza watanimaliza wehu hawa. Yani Diamond akifanya kumfukuza Baba Levo, watamaliza, watu watazungumza, kwa sababu kuna watu anazidi kuwazodoa akiwemo Rayvanny. Unajua Rayvanny ndo alimfanyia, yani Rayvanny ni mtu ambaye alimsogeza, Baba Levo kwa Diamond, lakini leo hii ni wamegeuka kuwa maadui wakubwa sana. Amekuwa akimzungumzia sana kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akimzodoa sana Baba Levo kwenye mitandao ya kijamii, lakini Rayvanny yeye mpaka sasa hivi hajajibu chochote kutokana na heshima yake anayomheshimu Baba Levo bana. Lakini waja wao kwenye uwanja wa komenti, maoni yalikuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumza la kwake. Huyu hapa alikuja akasema hivi: hasa kama umemgeuka chui na alikusaidia kufika hapo ulipo, umemkosea dogo, una maana unaanza kumwandikia vijembe na Mondi akikusema kidogo pia utasema vibaya. Kama umemgeuka Diamond, kama umemgeuka Rayvanny na kuanza kumtupia vijembe, Na kwa hiyo na Diamond akija kukusema kidogo tu na yeye utaanza kumtupia vijembe. Unajua ni moja ya issue ambao watu wengi wanashangaa kwa nini Baba Levo na Rayvanny imekuwa hivi, wakati wawili hawa walikuwa marafiki, walikuwa ni maswaiba sana. Lakini huyu hapa we jamaa bana, lakini huyu hapa ukishalewa huwa unajipostia tu. Ukishalewa huwa unajipostia tu. Lakini huyu hapa ila uchawa kazi jamani. Mpaka sasa hivi hujalala wewe mwanaume mzima, akikuita mdogo wako baba, du, njaa mbaya tafadhali. Tafadhali tafuteni hela ndugu zangu, njaa mbaya tafadhali, tafuteni hela ndugu zangu. Lakini we naye mdomo mwingine, muda mwingine kama choko, bora akutimue tu. We naye muda mwingine ni kama choko, bora akutimue tu, lakini unataka hela. Tumeshajua chawa mkubwa. I love you Baba Levo. Lakini Harmonize kaachia kionjo cha ngoma La Mondi, njoo uone hii. Harmonize ameachia kionjo cha nyimbo yake Harmonize, Diamond njoo uone hii. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka na Insta uhame, hiyo itapunguza maumivu. Na Insta uhame, hiyo itapunguza maumivu. Baada tu ya kusema kwamba Insta eti atafukuzwa, inabidi hata Insta asiingie kabisa kwa sababu atapunguza maumivu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tutakuombea mashabiki zako maana unaupiga mwingi. Tutakuombea mashabiki zako maana unaupiga mwingi. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka na kusema ila wewe jamaa, akaweka emoji za kunyosha mikono akamalizia na emoji yake safi kabisa afaya. Lakini ila chonde chonde ukileta fyoko kwa tajiri basi kwisha habari yako. Chonde chonde ukileta fyoko kwa tajiri kwisha habari yako, ndo utapotutambua wahanangwa wewe, ndo utakapotutambua wahanangwa wewe. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka. Lakini kutafuta hela chawa, lakini kila post unalipwa dani, kila post unalipwa nini? Lakini huyu hapa utafukuzwa tu, hutakaa milele hapo. Lakini wataongea sana kwamba tulijua tu hautofika popote. Utaongea sana, tulijua tu utafika popote. Lakini Chawa sio rafiki, ni mtu tu anayetafuta ugali wake. Hutakaa pale milele. Diamond huyu atakuharibia kazi BABALEVO. Chawa sio rafiki, ni mtu ambaye anatafuta tu riziki yake kwa njia nyingine. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, nimecheka bala, sijui kesho ofisini nitawajibu nini asubuhi. Lakini Harmonize kaachia ngoma nini? Lakini huyu hapa alikuja, yani acha kabisa. Wadau wameandika komenti zao nyingi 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 sana. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, sasa wewe ukiwa unapata huko midola, sasa wewe ukiwa unapata huko midola, wewe unamjazia hata mafuta bosi wako ya mwezi mzima gari anayotumia. Mwambie bosi wako sio kama hauna hela ya mafuta, no, pesa zipo, ila naomba na mimi utambue mchango wangu kupitia media yako ya Wasafi NWCB juu mimi kuonekana na kupewa shavu. Sasa wewe jitoe network bosi wako, siku achafukwe aje apite na wewe kama upepo, mwanaharamu wewe. Lakini huyu alikuja akasema utatukoma wewe, akaweka emoji za kucheka, lakini wakupige chini tu, huna maana mchonganishi sana wewe. Wakupige chini tu, huna maana mchonganishi mkubwa wewe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.